Air Tanzania inatanguliza safari mpya za ndege za moja kwa moja kati ya Dar es Salaam na jiji la Lagos nchini Nigeria pamoja na Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika la ndege la Tanzania ATCL lilitangaza njia mpya za kimataifa zinazotarajiwa kuelekea DR Congo na Nigeria pamoja na kituo kimoja cha ndani ambacho kitashuhudia ndege hiyo ikitua katika uwanja wa ndege wa Nduli, Iringa, Nyanda za Juu Kusini. Kwa nini Air Tanzania iliamua kutangaza safari za moja kwa moja kwenda Kinshasa wakati Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imejaa migogoro ni jambo ambalo uongozi wa shirika hilo haukuelezea wakati wa matangazo yao ya hivi karibuni ya safari. Njia hizo mpya za kuelekea Kinshasa na Lagos zinakuja miezi michache baada ya shirika la ndege la Tanzania kufufua safari zake za moja kwa moja kati ya Dar es Salaam na jiji la Johannesburg la Afrika Kusini. Air Tanzania hata hivyo bado haijafichua tarehe ambazo safari mpya za ndege kwenda DRC na Nigeria zinatarajiwa kuanza, ingawa kulingana na taarifa yao hii inapaswa kuwa hivi karibuni. Bei na ratiba za safari za ndege pia zitatangazwa wakati huo. Lakini kwa safari za kuelekea Iringa, Air Tanzania ilielezea kuwa itatuma ndege kuanzia tarehe 22 Februari mwaka 2025 na bei ya tiketi itagharimu 63,300,000 kwa nauli. Air Tanzania, kulingana na ripoti rasmi iliyosambazwa hivi karibuni kupitia chaneli rasmi ya shirika hilo, hadi sasa imerekodi zaidi ya safari 16,522 zikiwa na usafiri zaidi ya milioni 1 pamoja na kubeba zaidi ya tani 10,181 za mizigo.